Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview bana. Hii ni Sport Buffet ya Kishamba Media, tuko hapa kuweza kujadili ama kuzungumza masuala mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Morris, niko hapa na shabiki wa klabu ya soka ya Simba maarufu kama Mandala, niko naye hapa kupiga naye story. Kama tunavyoelewa, Simba na Yanga wote wameivamia nchi ya Algeria na wote wakiwa na kibarua kizito kwenye michezo yao ya ugenini. Young Africans yeye akiwa wa kwanza kusafiri jana kuelekea pale nchini Algeria majira ya saa 9 hivi za jioni, panda pipa pale kaelekea nchini Algeria. Kwa maelezo kupitia mitandao yao ya kijamii ni kwamba tayari wameshatua pale nchini Algeria katika jiji la Algiers, lakini Simba Sports Club wao kama hawajatua basi tunategemea jioni ama usiku wa leo wataweza kufika salama pale bwana. Huko wanaelekea kwenye michezo ya klabu bingwa, lakini pia kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Kwa sababu hapa niko na shabiki wa klabu ya soka ya Simba ambaye yeye anahusika kwenye klabu yake kupitia michezo ile ya kombe la shirikisho. Wanasimba wenyewe ama wachambuzi mbalimbali na wadau wa soka wanasema kwamba Simba awe na tahadhari kubwa sana kutokana na kila alichokionyesha kwenye mchezo wake dhidi ya Bravos. Watu hawakufurahia kutokana na kiwango ambacho alichokionyesha. Je, kule ugenini mambo yatakuwaje? Watu wana wasiwasi huo endapo kocha Fadlu Davids yeye ataingia na approach ile dhidi ya Bravos, mambo yatakuwaje? Na tunajua Constantine yeye ameshinda mchezo wake wa kwanza akiwa ugenini. Kwa hiyo ni timu ambayo inapata matokeo, inaonyesha kwamba inapata matokeo sehemu ya aina yoyote ukilinganisha na ubora wa ligi yao na mambo mengine kadha wa kadha. Bwana, nyuma ya kamera tuko na director Moji. Hii ni Kishamba TV na tuko ndani ya Sport Buffet. Mandala, uko vizuri?
Ah, safi.
Karibu, karibu sana kwenye studio za Kishamba Media.
Safi.
Nadhani ni mara ya kwanza unajumuika na sisi kwenye studio za Kishamba Media. Karibu sana na karibu kwenye Sport Buffet. Tuko hapa kuzungumza kile ambacho wanamichezo ama wapenzi wa soka, wadau wa soka, mashabiki kama nyinyi kila siku ambacho mnachokizungumza. Karibu sana mzee.
Bwana, asante, nashukuru kwa nafasi hii. Nashukuru sana na naitakia mema au naiombea timu yangu ya Simba, na naamini tutaenda kufanya vizuri kwa sababu sisi Simba sio wageni kwenye michuano.
Okay.
Na unapoongelea swala la michuano ya CAF Afrika kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, nadhani Simba ndo timu pekee na rekodi nzuri kuliko timu yoyote.
Okay.
Na katika makundi niliyopangwa mimi, nilishawahi kupangwa katika kundi gumu kuliko kundi hili. Nilishapangwa mimi kwenye kundi na Waarabu wawili ambao kuna Mwarabu namba 1 Afrika, Mwarabu namba 2 Afrika. Na mimi nikiwemo humo humo, na mimi nikapita nikaenda, Mwarabu mmoja akabaki.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa changamoto tuliopata hii mechi tuliocheza juzi na Bravos, kweli ukiacha ushabiki pembeni, kweli ile mechi tulizidiwa, lakini kitekniki ya michuano tulionyesha kwamba michuano inataka nini.
Bravos.
Hii michuano bwana, uchezaji wake tofauti na ligi kuu. Hii michuano ina tekniki. Uwe na kocha wa tekniki, hapo ndo utakuja kupata picha.
Okay.
Kwa nini kuna kocha Simba anaweza kawa na kocha sasa akamtaka kocha kwa ajili ya michuano hii ya CAF. Kuna kocha ana mbinu za tekniki za kwenye hii michuano. Ukitaka kugundua hilo, kama uliangalia ile mechi ya juzi tuliocheza Jumamosi ilikuwa, si ndio?
Jumapili ile.
Jumapili. Ile mechi kama uligundua kitu, kipindi cha kwanza tulikuwa tunacheza mpira mzuri wa kitaalamu. Tulikuwa tunapiga mpira high electrical. Mpira wenye kasi.
Hiyo unaizungumzia mechi ya Jumatano ile ya Bravos au ile ya Bravos Jumatano ile ilikuwa siku ya uchaguzi ile.
Ya Bravos, ya, okay. Ile mechi ya uchaguzi ile. Ile mechi kipindi cha kwanza kwa tunacheza high electrical football. Yeah.
Okay.
Tulicheza mpira mkubwa kipindi cha kwanza. Dakika za kwanza mpaka dakika 10 timu ilikuwa inashambulia. Tena ilikuwa inashambulia kwa kasi, tulikosa nafasi nyingi. Baada ya kutusoma, ila kumbuka michuano ni michuano ya CAF.
Ndio.
Wala walitusoma wakatumia tekniki za CAF. Uzuri tulikuwepo na kocha mzuri na kocha anayejua hii michuano. Kipindi cha pili baada ya kubadilika na kuanza kutushambulia, ilibidi ifanyike hesabu za kiufundi kwa ajili ya tekniki kwenye hii michuano, si ndio? Kama uligundua kocha alianza na kiungo namba 8, alianza na Ngoma. Si ndio?
Ndio.
Namba 10 Charles Ahoua, si ndio? Namba 6 hapa nyuma alianza na nani huyu? Namba 6 alianza na namba 6 nani alianza? Sasa tuongelee namba kiungo namba 8. Kiungo namba 8 Ngoma ni mzuri ikiwa timu inashambulia. Na ile mechi tulikuja kwa ajili ya kushambulia kwa sababu tupo nyumbani. Tulikuwa tunataka magoli mengi. Baada ya kuona ile Bravos wamebadilika na mechi imetupalia, ndio kocha akatumia tekniki za CAF. Akamtoa Ngoma akamuingiza Debora Fernandes Mavambo. Hawa ni viungo wawili wenye sifa mbili tofauti. Kama sio kocha vitu huwezi kuvielewa.
Okay.
Ngoma anapocheza, yani Simba tunapoanza na Ngoma, tunahitaji matokeo magoli mengi. Kwa sababu Ngoma ni mzuri timu ikiwa inashambulia. Ila sio mzuri timu ikiwa inataka idefense au izuie.
Okay.
Mavambo ni mzuri timu ikiwa na defense. Sio mzuri timu ikiwa inafanya nini?
Inashambulia.
Inashambulia. Na ndio maana tulifanya ile hesabu akaingia Mavambo, Debora Fernandes.
Okay.
Si ndio?
Kwa ajili ya kuja kuzuia.
Kuzuia. Na kweli timu ili balance, tukaanza kutoa shambuliaji, tukaingiza viungo na viungo tunaingiza. Unajua tunapoongelea kiungo, hii utaalamu sasa. Tunapoongelea kiungo, viungo siku zote dunia nzima ina viungo aina hizo.
Aina mbili.
Kuna kiungo mshambuliaji na kiungo mkabaji. Si ndio? Kwa hiyo unapoona unashambuliwa, unatoa shambuliaji unaingiza viungo wakabaji.
Wakabaji. Okay.
Ndio ile mechi tukaja kuiwini mpaka tukazuia mpaka dakika za mwisho tunaisha tukapata matokeo.
Sasa ile game kutokana na kile kilichotokea pale, wana Simba pamoja na wachambuzi na wadau wa soka wana wasiwasi na kikosi cha Fadlu Davids endapo yakijirudia aliyoyafanya Benjamin Mkapa hususan kwenye kipindi cha pili ambacho mlizidiwa, mnaweza mkalitia taifa aibu.
Sawa. Labda cha kukumbusha au cha kuwajuza, hii michuano timu inayofeli, ukisikia timu imefeli kwenye michuano, kupoteza nyumbani sio kucheza vibaya nyumbani.
Okay.
Hii elimu hii michuano, timu inayopoteza nyumbani ndio timu inayokatisha matumaini, sio inayocheza vibaya. Kanuni ya hii michuano ndani ya makundi, ili upite, vuna pointi 3 kwako, ambayo kwa kitu Simba kishafanya, tushachukua pointi ngapi?
Tatu.
3 nyumbani. Simaanishi naenda kufungwa kule. Simaanishi labda nataka nikafungwe kule, ila ikitokea bahati mbaya nimefungwa Simba, bado sijakaa sehemu mbaya.
Okay.
Kwa sababu nishapata pointi 3 wapi?
Nyumbani.
Lupaso.
Okay.
Si ndio? Tuongelee upande wa pili kwa ndugu zetu kidogo. Maana mimi siwezagi bwana nikae tu hivi.
Bwana ndugu zako bwana walisafiri jana. Jana bwana wamesafiri ndugu zako kuelekea pale pale Tunisia. Watu wengi sana tulikuwa tunategemea labda mama atatoa ndege, mtasafiri ndege moja, lakini tukaona kila mtu akiwa separated akisafiri kivyake. Kubwa zaidi nililolinasa kutoka kwa semaji Ahmed Ally akiendelea kupigilia msumari pale pale
Kodi.
Kwenye lile deni lake lile la bilioni 10 lile, akiendelea kupigilia msumari kwamba wanayanga wanaonekana kama wanajisaulisha hivi moto wake anaopeleka.
Kuna interview jana nilifanya, niliwaeka kati ya Ahmed Ally na Ally Kamwe. Nikasema wanavuka mipaka. Lakini nilijitahidi kumwangalia Ahmed Ally, kuna kitu nimemuelewa.
Kitu kimoja nimemwangalia. Unajua sisi mimi ni mwanasheria, ni vitu vingi nafuatilia.
Okay.
Yeah. Nililaumu, niliwaeka hivi. Lakini kuna kitu nikakigundua. Ahmed Ally ni msemaji mwenye akili nyingi sana katika nchi.
Kwa nini? Kwa sababu amechafua brandi ya Yanga kwa mujibu wa barua hiyo, lakini pia amechafua brandi ya Pacome.
Kitu kizuri. Kitu sio kijua. Simba na Yanga ni watani wa jadi na tena wana utani wa nguoni. Simba tuna watani, yani mimi naweza nikamtania mchezaji wa Yanga, naweza nikamtania mfanyakazi wa Yanga, naweza nikaitania tasnia ya Yanga yote. Ila Simba na Yanga au Simba haina utani na GSM. Anaelewa vizuri?
Mwekezaji.
Yanga ana utani na Simba na viongozi wake na wachezaji. Ila Yanga hana utani na Sunderland. Two different, vitu vile tofauti. Ahmed Ally hakuitania brandi au mwekezaji wa Yanga. Ahmed Ally kaitania Yanga. Young Africans.
Lakini hata lakini hata Ally Kamwe si kaitania jezi ya Simba.
mchezaji wa Yanga Nisikilize. Ally Kamwe hakutania jezi ya Simba shehe.
Ally Kamwe kaitania jezi ya Simba kwamba bwana viongozi wamesikitika sana.
Ally Kamwe kataja neno sana. Hivi unaelewa? Ally Kamwe kutania jezi, kataja brand ya mtu. Hivi ni mnaelewa vizuri?
Lakini kwenye ile jezi hapa limeandikwa neno Sanda.
Nisikilize. Unajua sisi wanasheria tunaelewa. Sisi wanasheria tunaelewa kwamba tunaweza
au kwenye ile jezi hamna neno Sanda.
Sisi wanasheria tunaweza tukasema kwamba Sanda haijasajiliwa, imesajiliwa Sunderland kisheria. Na Sanda sijui mnaweza tukaita sheria, lakini kumbuka Ally Kamwe kuitaja Simba. Kataja neno nini?
Sanda, ambayo
Sanda kirefu chake ni Sanda.
Usiende kwenye kirefu. Ally Kamwe kataja neno Sanda ambalo liko hapa kwenye jezi yenu.
Sanda ndio maana Sanda si kifupi cha Sunderland.
Sasa hiyo ni kwa mujibu wa maelezo yako. Yeye amelitaja neno Sanda.
Kwani GSM sina kirefu? GSM hakina kirefu. GSM ina kirefu chake. Na Sanda pia ina kirefu chake. Kwa hiyo hoja yangu ipo hivi. Ahmed Ally kaitania Yanga kwa sababu Simba na Yanga tunautana. Ndio maana hata jana ukitaka kugundua kuna kitu, kuna picha nataka nikupe. Ukitaka kugundua kama Ally Kamwe kakosea, Ally Kamwe anaomboa misamaha mpaka sasa hivi nakwambia. Kwa sababu Ally Kamwe kuifesi Simba, kamfesi mtu personal. Na ndio maana watu wanamfuata.
Kwani Ally Kamwe alisemaje? Kauli yake Ally Kamwe ilikuwaje?
Nisikilize. Ally Kamwe kasema kwamba Sanda katengeneza, yani katengeneza jezi mbovu mpaka viongozi wake wameshindwa kufanya nini? Kuichukua, yani kamface mtu. Ahmed Ally kaifesi club. Na hiyo club kwa club wana utani. Na ndio maana jana tena Ahmed Ally karudia tena ile kauli kasema hamwezi kuninyamazisha mimi kuongea.
Kwani ndani ya Simba kuna mtu anaitwa Sanda?
Sunderland. Sio ndani ya Simba. Sunderland ni mtengeneza jezi. Umeuliza swali zuri. Sunderland ni mtengeneza jezi za Simba. Si ndio?
Sawa. Anayetengeneza jezi ni nani?
Sunderland.
Sunderland.
Yeah. Ndani
ya Simba kuna mtu anaitwa Sanda.
Sanda ni kifupi cha Sunderland.
Kifupi cha Sunderland.
Sunderland ndio kifupi. Kama unavyoona Haribu GSM ndio unavyoona Sanda. Kwa hiyo huwezi kuandika neno lote Haribu sijui nini GSM, andika tu GSM. Kama unavyoona Sanda, huwezi kuandika Sanda, ndio unaandika Sanda. Hatuache siasa. Hivi kuna kitu tukielewe. Yanga sana mwanasheria. Kitu sio kijua nakupa exclusive hii hapa. Kuna watu waliojitokeza kumuombea Ally Kamwe msamaha na kuna watu wanaomba kisirisiri msamaha kwa sababu wanajua Ally Kamwe kamfesi mtu personal, hajaifesi club. Maneno ya Ally Kamwe mengi sana kaongelea Simba, tuwezi kumshtaki kwa sababu Simba na Yanga tuna nini? Tuna utani.
Lakini ngoma imeenda bila bila hiyo.
Nisikilize.
Alianza Ahmed Ally pale nani pale posta pale station.
Ndio maana nilikwambiaje? Ahmed Ally hakumzungumzia mtu, kaizungumzia klabu.
Na ndio maana kwamba Simba na Yanga tuna utani.
Ahmed Ally anajuaje kwamba Pacome mkataba wake umeisha?
Na ndio maana nimekwambiaje, Simba na Yanga tuna utani kuanzia wachezaji mpaka mashabiki. Ibrani kifupi Yanga, yani kuanzia mimi naweza mimi sio tunasemaje. Pacome anakuja Simba. Na wao wenyewe wanasemaga kipindi kile Chama kama hizo mkataba. Sile kwa hiyo utani upo. Lakini unapogusa brand, na ndio maana mkuti Ahmed Ally kaigusa brand ya Yanga, au mwekezaji wa Yanga kaisemea vibaya. Huwezi kukuta. Ila Ahmed Ally ni mjanja, anaitania Yanga. Watu tukienda kokote sisi tuna utani. Kwa hiyo tukianza kufufua kesi za kutaniana, Ally Kamwe ana kesi nyingi za kumtania Simba. Hivyo unaona vizuri. Lakini ukisema haya Ahmed Ally
Bwana kawaita Yanga hadi wachawi, si nini na nini.
si ndio nasema hivi, Ally Kamwe aseme tufufue je kuiongelea Simba.
Umeona?
Tuna kesi kibao za kuiongelea Simba. Lakini kumwambia Ahmed Ally ifufuliwe kesi ya kuisema brand ya Yanga yoyote mwekezaji hamna. Hivyo unaelewa vizuri eh? Na ndio maana watu wenye utimamu wa akili wanamuombea msamaha. Na ndio maana mpaka leo Ally Kamwe ukuta akiliongelea tena hilo swala, kwa sababu watu washamuonya kwamba bwana wewe hapa kweli umefanya nini, umeteleza.
Lakini
Kwa nini Ahmed Ally jana akarudia kuliongea lile swala?
Umetembelea mitandaoni kwa Ally Kamwe, lakini nimeona anachokiposti.
Hajawahi kulirudia tena hilo neno.
Yeye
Machawa wake
anaandika tu bilionea haya mpya mjini.
bilionea sikaongelea baada ya kuidai Simba.
Bilionea mpya mjini.
Yani uelewe sasa.
Bado anatia msumari hapo hapo.
Nisikilize, ukitaka kujua kwamba Ally Kamwe kweli anaelewa ule utani, anatembelea nyota ya Ahmed Ally kumtania kwamba walipwe bilioni 10 zao kiutani, bilionea. Lakini huwezi kukuta anaigusa ile bilioni 3 yake kuiongelea kwa chochote.
Sasa anaigusa vipi wakati akipewa B10 anatoa 3, 7 inabaki mfukoni?
Haisemi. Fanya tafuta interview zake zote, haisemi ile 3, haisemi. No. Sikiliza. Jana Yanga wamesafiri na Simba pia wamesafiri. Kuna utofauti wa kusafiri, kuna utofauti wa kusafiri na yani kuna utofauti wa kusafiri timu, kusafirisha timu na kusafirisha mafungu ya timu.
Kwani nani aliyesafirisha mafungu ya timu? Manake mimi nilikuwepo airport jana. Haya nidanganye sasa.
Wewe sio wajua. Watu wameondoka mafungu mafungu. Kuna fungu liliondoka saa 9 lile, fungu lingine limeondoka usiku, nyie hamjui.
Kaka. Lakini yote kwa yote si lazima wafike.
Fungu.
Yaani yote kwa yote ni kwamba lazima wafike.
Mafungu ya Simba, angalia njia tu, angalia sisi Simba tulivyo. Tumepanda ndege usiku. Chuma imeenda kutua Uturuki, Ulaya. Watu wameenda Uturuki sasa wanakunywa juisi.
Kwani Yanga imeenda wapi?
Yanga imeenda bwana, haijaenda Uturuki. Yanga ameunganisha ndege hapo Dubai, wameondoka moja kwa moja shughuli imeisha.
Lazima.
Yanga haiwezi kwenda Uturuki, wana bajeti. Unajua bajeti? Bajeti unajua? Bajeti.
Sasa inategemea mpata ndege gani. Sio ndege zote zinazopita Uturuki.
Bajeti imeenda Uturuki, watu wametua na kunywa juisi.
Sasa sio ndege zote zinazopita Uturuki kaka.
Watu wamepanda ndege wanaenda kutua tena Nigeria, wanashuka wanapanda ndege nyingine wanaenda kwenye mkoa.
Kwani wewe hujawahi kupanda gari ya mkoani ambayo unaweza inakuambia tu atusimame Msamvu?
Nisikilize. Yanga wana vitu vingi sana vya kujifunza kupitia Simba. Na ile fursa ya kupanda ndege moja Yanga wameichezea, ile fursa ingewapa kitu kikubwa sana Young Africans.
Fursa ipi tena hiyo?
Mama angetoa ndege wapande wote Simba na Yanga, Yanga wangepata fursa kubwa sana.
Ya nini? Mwenzako kacheza mpaka fainali michuano hiyo ya shirikisho unaocheza wewe.
Ipi? Finali ipi?
Si fainali mwaka juzi.
Wa kwanza kucheza Simba. Wa kwanza kucheza ile finali Simba. Nisikilize. Simba ana robo finali ngapi klabu bingwa ambao anacheza yeye? Yanga.
Si ana robo fainali 4, sio 4 kitu kama hicho.
5.
4 bwana, ya 5 si shirikisho.
Haya 4.
Hey.
Yanga ana robo ngapi? Yanga anacheza ndani ya miaka 30. Ana ya pili. Nisikilize. Ana ya pili. Kwa hiyo Yanga angepata tekniki nyingi, wangesafiri na Simba wangepewa future.
Za nini?
Bwana sikiliza. Hapa tunaenda hivi, si umefeli hivi. Hivi mnapopanda ndege moja mnapeana nini? Vitu. Kwa hiyo Yanga kuna vitu angevipata vizuri kupitia Simba.
Yaani wewe aliyefungua njia mpaka anaenda kucheza fainali ndo mfundishe tena juzi tu hapa.
Nisikilize. Labda ulikuwa mdogo.
Timu ya kwanza kucheza fainali shirikisho ambapo kipindi kile inaitwa kombe la washindi. Simba jukwaani yupo Mwinyi. Simba alishinda ugenini. Alishinda ugenini Simba. Ugenini kashinda. Huku atakuwaje atoe sare hapa. Mwinyi yupo jukwaani anaangalia mechi. Simba kuna baadhi ya wachezaji waliuza ile mechi, Simba anafungwa.
Kwani Simba kwa nini akifungwa mechi ambayo ana uhitaji kabisa hii ya matokeo, kwa nini akifungwa huwa anahusishwa na kuuza?
Rais wa nchi mwenyewe alisema kipindi hiko, Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu. Alisema rais wa nchi kipindi hiko, alisema Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu. Yanga, naangalia kamera. Yanga. Deni lenu bilioni 10 mnalodai tumejua.
Mnalilipa.
Mna shida ya hela usajili dirisha dogo. Tushaongea na tajiri Mohamed Mo Dewji kasema tutawapa bilioni 10 yenu, tutaongeza bilioni 20.
kwamba
Sisi shida yetu ni Pacome tu.